Barabara ya Chaka Ijumaa usiku wa kuamkia leo. Maafisa hawa wakiwa kwenye barabara hii, lengo lao likiwa kukabiliana na madereva wanaopenda kubugia mvinyo watakaokuwa wamezidisha kiwango cha 0.35. Na kama ilivyo ada, mtego wa polisi haukukosa wateja. Wengine ikiwa lazimu polisi kutia bidii ili kuwatoa kwenye usukani wa magari yao.
Remufa.
Okay. Don't force me out.
Ah, mshike mshike atoke.
No.
Na mambo yanakuwa magumu kiasi kwa ambao wanakaidi amri ya polisi.
No. No. No.
Tusisumbuane bana.
Hapana. Nimekataa kupuliza. Nimekataa kupuliza.
Hata hivyo, kwa wengine kama jamaa huyu, inawalazimu polisi kuwapa mafunzo kwanza.
So, how do I do it?
Unapuliza vile unapuliza balloon.
kama balloon.
Unajaza. Unajaza hewa.
Hapana.
Ah, sio hivyo mpaka nakwambia uache. Sawa.
Continuous.
Continuous.
Oh.
Usishike.
Na matokeo yanapofikia kiwango hiki cha jamaa huyu
Mission is 0.35.
ama cha dada huyu,
Super. Ah, huyu iko juu sana. Ako juu zaidi.
Bila shaka utakabiliana na sheria.
You will talk to your sister after you comply.
Wengine nao kwa tundu la sindano wanawepuka mtego. Huku haya yakijiri, mmiliki mmoja wa baa kwa jina Kariuki Riutha amewasilisha kesi mahakamani akilalamikia kuwa unywaji pombe umegeuka kuwa hatia ya trafiki bila kujali iwapo dereva amebugia kupita kiasi ama amelemewa kuendesha gari.
That's how it's made.
Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.
I do not have my phone. I don't have anything.